One love, one love, let's get together and feel alright. Let niaje?
Shwari. Nini?
Uhakika mwanangu.
Shwari.
Ah, nini kwani huoni?
Nini hiyo?
Huoni? Acha unoko, acha unoko.
Yenyewe hiyo.
Kitu hii.
Unatumia?
Sikia harufu.
Hapana, hapana, kwanza subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Hivi inakuwaje sasa mwanamke unatumia hii kitu?
Kati na bwana, tena kwaje mwanamke unatumia hii kitu?
Natamani kujua kwa sababu ni kitu kwenye nini yani ina boost kwenye nini?
Booster hii mwanangu, booster. Mambo varangati, mambo varangati.
Kwenye nini? Kwenye nini?
Huku vikoba, huku mwanaume amesumbua, huku watoto wanasumbua. Hii booster mwanangu.
See.
Booster mwanangu. Shauri lako, mambo varangati nje huko.
Da. Unajua inaumiza sana kuona mwanamke unatumia hiyo kitu.
Mwanamke wapi?
Sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida.
Mwanamke wapi mwanangu? Mbona mshangai tukiwa tuna drive mandinga makubwa humo barabarani, mashine tunaziendesha, matrekta tunapita nayo, sasa hivi tunapanda juu, tunafunga nyaya sana. Unajua ushangae booster ndogo ndogo hizi mwanangu.
Kwa hiyo unaenda kwa nini booster unaenda kununua mwenyewe?
Madogo tu analeta fresh yani.
Da. Naam, kama tunavyojua siku ya jana ilitolewa taarifa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA, ambayo ilikuwa inahusisha masuala ya matumizi ya bangi aina ya skanka hasa kwa wanawake. Ilikuwa ni moja ya taarifa ambayo imeshitua watu wengi sana, kwa sababu wengi tumezoea kuona wanaume ndio watumiaji wakubwa wa dawa za kulevya, lakini pia watumiaji wakubwa wa skanka. Na kwenye takwimu mbalimbali tunaona wanaume wengi huwa wanaongoza. Sasa leo hii taarifa imetolewa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA, ambayo imesema uchunguzi uliofanyika umebaini wateja wengi wa skanka ni wanawake. Yaani wanawake wanaitumia skanka kama sehemu ya kupunguza msongo wa mawazo pamoja na kujistarehesha. Wadada wanataka kuenjoy, kwa hiyo wanaamua kutumia bangi. Sasa hayo yamebainishwa siku ya jana Novemba 12, 2024 na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo, ambaye alisema skanka ni aina ya bangi yenye kiwango kikubwa cha sumu na ina madhara makubwa kwa mwanadamu. Sasa swali ni je, kwa nini wanawake wanajihusisha sana na matumizi ya bangi aina ya skanka? Sasa kwa mujibu wa mamlaka hiyo ni kwamba watu wengi wanaokamatwa na bangi aina ya skanka, kwa maana kwamba wale wauzaji wa hiyo bangi ama wa skanka, wengi wanasema wateja wao ni wanawake, ndio ambao wanaenda kuwaungisha ama kununua bidhaa hiyo aina ya skanka. Na wengi wamekuwa wakitumia kama kujistarehesha, na wengine wamekuwa wakitumia kwa sababu mbalimbali, ikiwemo wengine kupunguza msongo wa mawazo. Kwa mfano mtu ameachwa, wanasema wanakutana na break up za kutosha, mwingine hali ngumu ya maisha inapelekea atumie bangi na baadaye anajikuta ameingia kwenye uraibu huo wa moja kwa moja. Lakini wakati huo sababu nyingi ambazo zimekuwa zikitajwa kwamba zinapelekea matumizi ya bangi, wakati fulani imekuwa ikitajwa kwamba ni swala la makundi rika, ambao mengine naona mtu ngoja nijaribu kidogo, lakini wakati fulani kukua kwa sayansi na teknolojia, mtu anaona wasanii mbalimbali ama watu maarufu ambao wako na pesa wanatumia bangi, na yeye anaamini kwamba kupitia bangi anaweza akafanikiwa kama wale. Lakini pia tumeona hata maeneo ya shule mbalimbali, anaona kuna mmoja ambaye anatumia bangi na anafaulu sana, na yeye anaamini kwamba anaweza akafaulu kwa sababu ya kutumia mmea huo aina ya bangi ama skanka. Naam, kama tunavyojua ilitolewa takwimu ama tafiti zikionyesha baadhi ya mikoa hapa nchini Tanzania ambayo imekuwa ikiongoza kwa matumizi ama kwa kilimo cha bangi. Nini?
Mali za watu na wewe.
Mlija? Kwa hiyo hapo ndo store. Na muda wote tunazungumzia swala la mjani, kumbe ni ulisema mjani majani.
Majani.
Sio mjani.
Majani ya chai, majani ya chai.
Mjani majani. Na unakunywa chai. Ha.
Sawa. Wewe ndio madhara
Mikoa inayoongoza
kwa chai.
kwa chai tunajua ni Njombe. Mikoa inayoongoza kwa nini? Skanka.
Hivi tulikuwa tunazungumzia skanka eh?
Skanka.
Kuisha habari yangu. Sasa anyway, tuzungumze wote pamoja. Chai kikombe changu tafadhali. Sasa bwana, ilitolewa takwimu ambayo ilikuwa inataja baadhi ya mikoa ambayo inaongoza kwa matumizi ya bangi, na miongoni mwa mikoa hiyo ni pamoja na mkoa wa Mara, lakini pia Arusha, ndugu zetu wa Ara,
Ndio. Hey, Chuga, Arusha Town, Arusha City. Yeah man, yeah man, yeah man.
unawajua vizuri kule kwa ndugu
Hey, kwa kina JCB Makala. Hey, hey, DF Extra. Hey, hey.
na kwa ndugu Makonda sasa hivi.
Hatari kabisa.
Lakini pia Geita.
Sure.
Geita hivi ndio kwa vita ni vita mura eh?
Vita ni vita mura.
Yes.
Huo ni mkoa ngapi?
Huu ni watatu.
Geita watatu. Wanne?
Lakini pia kuna Morogoro.
Mji kasoro bahari. Pale pana mashamba makubwa sana pale.
Aha.
Kuna mashamba Morogoro ambayo yanatumika kulima kwa sababu tumeona jeshi likikamata.
Mara nyingi likikamata, yes. Lakini pia kwa ndugu zetu Rukwa,
Rukwa huku Sumbawanga.
maarufu sana kama Sumbawanga. Yeah.
Sawa, udongo pale unasadifu sana.
Unaruhusu.
Udongo pale unaruhusu.
Ndugu zetu kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, Njombenian.
Njombenian, pasi shaka Makete, Ludewa Ludewa, baridi baridi.
Eneo lenye baridi baridi, Makambako Makambako hivi.
Huko si kama Arusha tu.
Ni familia.
Kama Ara tu, familia.
Lakini wakati huo kuna ripoti nyingine ambayo ilitolewa, ambayo ripoti hii imetolewa mwaka jana, ambayo hii iliongoza kwa ilitaja mikoa ambayo inaongoza kwa kilimo cha bangi ambayo wanaitumia wao wenyewe, yani bangi ambayo inatumika ndani. Kwa mfano kama ni Mbeya, basi inatumika kwa ajili ya kuuziana Mbeya kwa Mbeya.
Mbeya peke yake.
Mfano imetajwa,
Mbeya hapa, bangi hapa inatumika Mbeya hapa hapa.
ripoti inaeleza hivyo kwamba kwa ajili ya kuuziana ndani kwa ndani. Yaani kwa mfano kuna bangi ya Kyela kutoka nje ya Kyela inawezekana ikawa ni ngumu, lakini Kyela hii ikawa inasambaa sana.
Inakuwa maarufu hapa Kyela.
Yeah. Kwa mfano Manyara, moja kitu cha Manyara.
Kuna kitu cha Manyara. Hivi kitu cha Manyara kipoje?
Kipi ambacho unakijua wewe ambacho utatupa experience yake?
Watu wa Manyara tuambieni kitu cha Manyara kipoje?
Wewe nani unakijua?
Tunataka tukijue. Cha Ara fresh. Cha Njombe fresh. Kitu cha Mbeya tunakijua. Cha Manyara.
Sasa ukitoka Njombe tunaenda pale Iringa. Cha Iringa unakijua?
Kidogo.
Humu tu. Haya, kuna cha Mara,
Mara tuambieni kitu chenu kipoje?
Arusha.
Tunakifahamu.
Na lakini pia kuna Ruvuma,
Kitu cha Ruvuma, Bombi Nyumbi, kile kinasafirishwa.
Bombi Nyumbi.
Kile sio cha pale pale tu. Kile hata huku unakikuta.
Na mara nyingi maeneo ambayo yako na mapori mara nyingi sana wamekuwa wakikumbwa na hiyo changamoto. Yaani wamekuwa ni wakulima wazuri wa bangi maeneo ambayo yamekuwa na mashamba makubwa. Kuta mara nyingi pembezoni wamepanda mahindi ya kawaida, lakini katikati pale kuna kitu kimepandwa pale. Tumehitaja mikoa ambayo inaongoza ama ambayo nitaka kusema inafanya vizuri. Kumbe kufanya kwenye bangi sio kufanya vizuri eh. Ingekuwa kwenye mazao mengine tungesema inafanya vizuri. Sasa kwenye
Mikoa ambayo inaongoza kwa ulimaji wa bangi, aka skanka, aka msuba,
wa bangi. Ehe. Sasa mjani aka kitu aka dawa.
kitu wagwan.
Wagwan. Marijuana. Kule kwa kina Bobu kule vitu vyao hivyo.
Kwa kina baba. Swali la msingi umeniuliza kuhusiana na kwa nini wanawake, hiyo ipige wewe, maana nitaikata.
Yeah. Yaani kwamba kwa maana kwamba kwa nini sasa hivi imetajwa kwenye hii ripoti ambayo imetolewa na DCEA kwamba sasa hivi wanawake ndio wanaongoza kwa matumizi ya skanka. Kwa nini wanawake na sio kawaida kama ambavyo tulikuwa tumezoea hivi?
Swahiba, sio tu bangi. Sasa hivi ukifika sehemu za starehe ambao wanaongoza pia kwa ulevi uliokithiri na matumizi hata ya mashisha na nini ni wanawake. Si hapana shaka tukisema single mothers ni wengi sana sasa hivi. Matatizo mengi ya malezi au ulezi umeegemea upande wa wanawake. Lakini wanawake pia wanapigana sana na masuala ya kutimiza ndoto zao.
Imekuwa ni changamoto kubwa ambayo inafanya wanawake kujikuta wametopea kwenye stress ambazo zinakuwa zimezidi. Nadhani hizo ni baadhi ya changamoto ambazo zinafanya wanawake wengi wakajikuta sasa hivi wanatumia bangi, kwa sababu bangi ni kama tu kilevi kingine ambacho mtu anaweza akasema bwana, mimi ili nipunguze stress wacha nitumie kitu fulani.
Anatumia kitu fulani.
Lakini matumizi ya bangi yanaonekana yapo juu sana, kwa sababu unaelewa ile kete moja kwa mfano ya buku au ya buku mbili ukiibutua ni tofauti na ukachukua na lile chupa kubwa lile labda la 15,000, 12,000. Kwa kidogo ina minimize cost, lakini inakufanya unakuwa high, you know?
Kwa maana kwamba upatikanaji wa bangi, upatikanaji kwa urahisi inaweza kuwa moja ya chanzo cha watu wengi kujiingiza huko.
Haipatikani kirahisi sana, lakini inapatikana kwa bei affordable ambazo una, yani ni kile kitu ambacho unakitumia labda tufanye labda mara tatu kwa siku, lakini haitakugharimu 50,000. Sijui unaelewa.
Ndio.
Hivi vitu vyetu vingine wewe mwenyewe unajua, ili upoe na chupa zako za kutosha, sometimes inakuhitaji una 20,000 fulani, sijui umeelewa, 15,000 fulani, lakini hii unaweza ukapiga tu labda elfu mbili mbili zile tatu, labda kama utapata kwa elfu mbili mbili, ukipata kwa buku buku, sijui umeona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapatikana kirahisi. Kwa hiyo mtu anaona nikipiga kete zangu tatu, nikinywa na chupa zangu nne za bia, mimi usiku wangu umemalizika.
Umeisha.
Kwa hiyo
Kwa maana hiyo mtu anaingia kwenye matumizi ya bangi kama na enda kutafuta suluhisho.
kwanza ni kitu cha kurefresh, kutafuta suluhisho. Usingizi umekuwa bidhaa adimu. Furaha imekuwa ni bidhaa adimu. Huzuni nyingi zinakuja, sisi hatuzitafuti, zenyewe zinajileta. Ila furaha tunalazimika kuitafuta.
Yeah.
Kwa katika kutafuta furaha ndiko ambako kunapelekea watu kufanya vitu tofauti tofauti, ikiwepo kama hivyo wanawake sasa hivi wanajiingiza huko, ni namna ya kutafuta furaha. Unaelewa, furaha sasa hivi bwana kwetu sisi imekuwa bidhaa adimu sana. Una kikoba wewe, una madeni wewe, una school fees wewe, una rent wewe, una bills wewe nyumbani, wewe mwenyewe unatakiwa ujispoil, sijui unaelewa.
Kausha damu.
Kwa hiyo tumeelemewa kiukweli
Kwa maana kwamba kwa asilimia kubwa wanaume ni kama tumekimbia majukumu. Sasa mama ni kila kitu kwenye familia.
kabisa, kwa sababu kama ingekuwa tunafanya tu kwa ajili ya starehe, tungekuwa tunaona kwamba watu wanafanya kwa ajili ya starehe. Fuatilia wale wadada, ukiwa unaangalia wakati wanatumia hivi vitu, kuna maneno huwa wanaongea ya kujifariji like hana cha kupoteza.
Ni kama hana cha kupoteza.
Mwingine anakwambia kabisa, anamwambia mimi mwanaume hanitishi lolote, yani mimi ndio mama, mimi ndio baba. Wewe mwanaume utaniambia nini? Zile ni kauli tu zinaongelewa, lakini ndani yake ni kauli ambazo yani mtu yani anaona zinabeba maumivu, umeelewa?
Zinabeba maumivu.
Kwa hiyo ni namna tu ambayo wanawake wanajaribu kupooza yale maumivu ambayo wako nayo.
Sasa tunafanyeje kutoka huku kwa sababu tunaona hali imekuwa ni mbaya.
Hela Bobu, tutafute hela, yani nothing more. Yani hamna kingine chochote. Tutafute hela, tukubaliane na matokeo kwamba tupo kwenye dunia ambayo sisi wanawake tumejikuta tunabeba majukumu ambayo sio ya kwetu. Zamani mkuti mwanamke akiendesha labda magari makubwa ama mandege ama manini, ukiangalia tu nature ya mtoto wa kike au ya mwanamke, mwanamke yeye anachezea ukiangalia tu nature mwanaume alivyoumbwa, yeye ndo ameumbwa kufanya shughuli mbalimbali tofauti na sisi.
Shughuli mbalimbali.
Lakini sasa hivi tunafanya vitu ambavyo ni vya kwenu nyie.
Na nje na kutumia bangi ama skanka, wanawake mnaweza mkazungumza hapo, ni kitu gani kingine ambacho unaweza kutumia ili kikutoe kwenye huo msongo wa mawazo ambao uko nao? Kwa sababu unaweza ukatumia bangi, ukatumia nini, lakini baadaye ukaingia kwenye uraibu, baadaye ukapata madhara mengine mengi makubwa. Inawezekana kuna njia nyingine nyingi sana ambazo zinaweza zikatumika na zikakufanya ukawa sawa na salama kabisa. Mimi ni Tumsifu Katina, Katina Tumsifu Instagram pamoja na Facebook, bila kusahau kwingineko ni Katina Tumsifu vivyo hivyo. Lakini nilikuwa na mwenzangu
Mimi nasemaje? Tunywe chai.
badala ya
Yani tunywe, mimi nasema oya, mimi nasemaje? Tunywe majani kama chai, au sio eh? Na tusile majani
na sio na unajua kuna herufi mbili hapo.
ili kutoa chai.
Na unajua kuna herufi mbili hapo. Kuna mjani na majani.
Na majani.
Sema majani no shida.
Basi sawa, tunywe majani kama chai na tusitumie mjani ili kutoa chai. Wewe ni mwanamke, pambana, tafuta hela, unaelewa eh? Nite Liz Romi. Oi.